Leo ni siku ya Jumapili kwa sababu Jumapili ilipofika ilinipata katika hali mbaya, singeweza kuzungumza, singeweza kusimama, nilikuwa nimelemewa sana na homa ya malaria. Na kwa ufupi ni kwamba tangu niliporudi tarehe 5 tarehe 31 mwezi wa 5 mpaka jana, maisha yangu yamekuwa tatizo kubwa hilo la afya. Nimekuwa nimelemewa sana na afya, isipokuwa tu wiki ya kwanza, juma la kwanza nilikuwa sina tofauti na vile nilikuwa wakati nimekuwa huko kwa huduma. Kwa hivyo hizo Jumapili, kati ya hizo Jumapili basi 5, Jumapili moja tu, Jumapili mbili tu sikuweza. Kwa hivyo leo ni mafundisho yale yalikuwa ya Jumapili. Nilikuwa nimemaliza, wale wanapokea kwa WhatsApp tayari wako nayo. Kwa hiyo sasa tunaendelea na somo kubwa ambalo tuko nalo ni kuhusu vikundi 10 vya watu ambao walikutana na Yesu Kristo alipokuwa duniani. Kuna watu binafsi na kuna vikundi vya watu. Ile somo la kwanza likakuwa kuhusu mtu ambaye, na nikaona ni vizuri tuanze na kwao nyumbani Yesu Kristo, kwa sababu tunajua hakushuka tu hivi akatokea kama kiumbe tu kimetoka mbinguni. Hapana, tunajua alizaliwa. Kwa hiyo tukaangalia habari za Yesu Kristo na jamaa yake, yani familia yake ya karibu, watu ambao alitumia maisha, sehemu ya maisha yake ndefu zaidi nao. Siku ya leo tutaangalia kuhusu nabii ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa njia lingine tunaweza tukamuita Nabii Yohana Zakaria ama tumuite nabii wa mwisho na mkuu zaidi wa Agano la Kale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yohana Mbatizaji hakuwa tu nabii kama nabii hawa wengine. Alikuwa nabii ambaye alikuwa amepangiwa huduma yake na Bwana Mungu. Sasa katika mambo ya huyo Yohana Mbatizaji, sasa kwa utangulizi tunaona ya kwamba yeye wakati huwa anaitwa na wakati huwa anatangazwa ni kama miaka 400 imepita ya Mungu kuwa kimya. Ndio inasemekana ati Mungu alikuwa kimya, lakini tunajua Mungu hawi kimya. Hakuna wakati Mungu anasema sasa siongei. Daima mikono yake ameinyosha kwa wale ambao watamsikiliza, wale ambao nao pia watanyosha mikono kumwelekea. Kwa hivyo hiyo miaka 400 wanasema Mungu hakuwa kimya, hakuwa kimya. Kuna watu ambao aliongea nao, na tunaona hao watu walioongea nao kama huyo Zakaria. Kwa hivyo kuna watu, ni mfano mzuri. Kwa hivyo funzo ni ya kwamba mikono ya Mungu daima imenyoshwa kwa mwanadamu, na kama imenyoshwa kwa mwanadamu ina maana hayuko kimya. Tunaambiwa kwamba tukimtafuta atapatikana, tukimuita ataitika. Kwa hivyo Israeli kama taifa Walikuwa hawana haja, wameonyeshana, wamejitosheleza, hawana haja na Mungu. Na kwa hivyo ndio Mungu naye akatulia, naye akawa kimya. Kwa hivyo kuna mambo yangekuwa yameendelea, lakini hayakuendelea, ya kwamba miaka 400 ipite bila kusikia sauti ya Mungu. We fikiri, tuko huu mwaka wa 2002, 2024, urudi nyuma mwaka wa 1624. Wale umesoma historia mnajua kilichotendeka. We fikiria miaka hiyo yote Mungu hajazungumza, hana ujumbe. Unaona ni tatizo kubwa. Kwa hivyo tukisoma Isaya 43:4 tunaambiwa ya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hilo neno ya kwamba Mungu amependa Israeli, Mungu anatupenda leo. Kwa hivyo wakati wowote Mungu hawezi kuwa kimya. Sisi ni sisi tunakuwa kimya. Atazungumza, tukatae kumjibu. Hilo ndilo somo la leo. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie sasa maisha ya huyu mtu. Na haya maisha ya huyu mtu ni katika Luka 1, tunaangalia Luka 1:13 hadi 16. Somo la kwanza ni wake, ya kwamba ni malaika amemtokea, ni malaika amemtokea Zakaria. Zakaria ni kuhani, yuko katika shughuli zake za ukuhani, na ni ajabu ya kwamba Mungu alikuwa anangojea Zakaria, kwa sababu tunaambiwa kwamba Zakaria alikuwa na mke wake aliyeitwa Elizabeth, na hawa wawili walikuwa wamezeeka, ni wakongwe na hawana mwana. Na malaika kumtokea Zakaria alimwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kukuambia ya kwamba mke wako atafunga mimba katika hiyo miaka. Akashangaa. Malaika akamwambia, ombi lako limefika, na atakayezaliwa si watoto kama wale wengine, ni watoto ambao Mungu mwenyewe amemteua, ni mtoto ambaye Mungu mwenyewe amemteua. Sema huyu hata jina ataitwa Yohana, na akiitwa Yohana atakuwa nabii mbele za Bwana Mungu, kwa kuwa atakuwa na hilo kusudi la kuwaleta watu wengi, kuwarudisha wana wa Israeli wengi kwa Mungu. Ni jambo la ajabu vile Mungu anasema kuwarudisha wengi. Tunajua kuna tofauti ya wengi na wote, kwa sababu kurudi kwa Mungu, hata nabii akija, ni uamuzi wa mtu binafsi. Kwa hivyo hivyo ndivyo aliambiwa. Kwa hivyo hapo tunajifundisha nini? Tunajifundisha kwamba katika mambo yote Bwana Mungu huwa na lengo, na Bwana Mungu hutimiza lengo na mwanadamu ambaye yuko tayari. Tukiangalia kidogo nyuma, tunaona msimamizi wale, mtu aliyeitwa Samsoni. Naye Samsoni hata kama hajazaliwa tayari Mungu alikuwa amempa kazi, alikuwa amempa wajibu fulani na hajazaliwa, kwa sababu Mungu akifanya mambo, yeye hufanya mambo akiwa na kusudi, na yeye daima chochote anafanya anaangalia umilele. Kwa hivyo mtoto akizaliwa hasemi wacha akue kile anataka. Huwa yeye amempangia na ana ratiba yake ya maisha yake yote. Tunakumbuka habari za Samsoni. Samsoni akazaliwa akiwa Mnaziri. Unaziri kawaida ulikuwa ni mtu anachukua kiapo, na akichukua kiapo kingine ni cha muda fulani, hakivunji. Samsoni akachukua kiapo, akakubali wito, lakini huyu tunaambiwa huyu Mnaziri tangu akiwa katika tumbo la mama yake mpaka kifo chake hatawahi kuonja mvinyo, na pia ataandamana na masharti mengi ambayo yalifuatana na hicho kiapo ama mwito huo wa Naziri. Sasa kwa hivyo Bwana Mungu anasema nini hapo? Kitu kingine ambacho tunajifundisha ni ya kwamba Mungu daima ana lengo katika yale anafanya. Sasa ni sisi ndio tutaitikia mwito wake. Tunaona ya kwamba wakati mwingine tuna maombi mengi tunafanya. Zakaria anaambiwa Mungu, ombi lako limefika. Na akisema ombi lako limefika, hatuambii kwamba Zakaria alikuwa ameomba siku hiyo akienda. Tunaambiwa hata angeomba hivyo, kwa sababu hata alipoambiwa mambo ya kupata mtoto aliyesema itawezekanaje kwa mimi na miaka yangu. Kwa hivyo tunaambiwa hivi au tunafundishwa hivi, maombi yangu yote yanamfikia Mungu. Sasa yangu mimi ni kungoja, na nikingoja jibu nitapokea hilo jibu. Wakati mwingine tunafika hatua tunachoka, tunakosa, tunakuwa hata hatuna tumaini. Lakini katika haya yote tujue maombi yetu hakuna yanafika, na Mungu wetu hakuna tendo lolote analotenda kiholela. Yaani tu anasema wacha iwe hivi, hapana. Kwa hivyo hilo ndio funzo ambalo tunalo. Na tukitiwa mkazo hapo katika Warumi 8:28, nasi tutajua ya kuwa katika mambo yote Bwana Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa na kusudi lake. Bwana asifiwe. Jambo la pili, sauti. Tunaambiwa ya kwamba Yohana akazaliwa vile Mungu alikuwa amesema. Yohana akazaliwa wakati ule alikuwa amesema Mungu, ikakuwa hivyo. Na Yohana tunaambiwa ya kwamba akakuwa na akakuwa vizuri. Lakini tofauti yake na vijana wengine, hatuambiwi ati akaenda hivi akafanya akaishi akanini, hapana. Tunaambiwa akiwa tu kijana mdogo, akiwa mvulana, yeye alienda kuishi jangwani. Yaani alikubali kabisa wito wake, na alipokubali kabisa wito wake, baadaye aliondoka na akaenda kuishi huko jangwani, tunaambiwa katika majangwa ya huko Yudea ama Uyahudi. Sasa akiwa huko Uyahudi, wakapelekana na Mungu akingoja wakati. Yaani tunaambiwa kama yuko huko, alipokuwa huko, yuko katika mpango wa Mungu. Labda kuna watu walikutana naye, sijui kama alizungumza nao, alizungumza na hatuambiwi ilikuwaje hiyo miaka. Inanikumbusha habari za Musa alipotoka huko Misri. Yeye ilikuwa miaka 40. Amekubali wito wake na amehama kutoka Misri, ameenda mafichoni. Na katika hayo mafichoni anamngojea Mungu miaka 40. Huyu alikuwa anangoja na miaka inaenda, lakini anangoja. Tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa anangoja wakati atafichuliwa ama ataonyeshwa Israeli, na hatimaye wakati ukafika. Tunaambiwa hakupoteza wakati mara moja akaanza kuhubiri huko jangwani. Labda watu watauliza, ni mtu ataenda kuhubiri jangwani, anahubiria nani? Lakini tunajua ya kwamba yeye tunaambiwa alikuwa hivyo. Kwa hivyo akakaribia mahali kuna watu, kwa sababu hata siku ya leo tunajua jangwani kuna watu wanaishi jangwani. Tunajua kuna sehemu katika jangwa kuna maji ambako watu wafugaji wanajua mahali iko maji. Kwa hivyo akaanza kuhubiri. Na hakuhubiri mambo mengi, alihubiri mambo mawili tu. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu unakaribia. Jambo la pili, tubuni na mbatizwe. Kutubu watu wakaelewa, kubatizwa akawaeleza. Ukitubu uje kwenye maji nikubatize, iwe umethibitisha kabisa ya kwamba sasa wewe una utambulisho tofauti. Sasa umekubaliana na Mungu na umekubali njia zake. Na tunaambiwa watu kila aina walikuja kumtafuta. Tunaambiwa maaskari wa askari walikuja, tunaambiwa watu wa kawaida walikuja wakiuliza tufanye nini? Hata Mafarisayo wakakuja, na Mafarisayo akakuwa na tatizo nao, akakuwa na ujumbe nao maalum, akawaambia msije hivi tu kama nyoka, hapana, mujue ya kwamba hata nyinyi mna nafasi ya kutubu. Japo tofauti na yeye ni ya kwamba alichukua wito wake kabisa, alishikilia kabisa, kwa sababu tunaambiwa katika maisha yake vile mnaziri alijitenga na mambo na furaha za duniani, yeye pia alikuwa hivyo. Kwa sababu tunaambiwa vazi ambalo alivaa lilikuwa la nywele, limetengenezwa na nywele.
ya kondoo. Tunaambiwa mshipi wake ulikuwa wa ngozi. Alafu tunaambiwa hata chakula chake kazi yake ilikuwa nzige na asali ya mwitu. Yohana alikuwa mhubiri wa ajabu. Inanikumbusha nabii mmoja aliitwa Yona. Alipojikuta taabani akiwa ndani ya samaki. Sasa alipotokea akiwa ndani ya samaki, alipoomba na Mungu akamsaidia, samaki akamtapika. Alipotoka ushuani wa bahari, hakuwa na mambo mengi. Aliambia watu tubuni, siku 40 mnaangamia. Mhubiri mmoja nikasikia amesema alikuwa mtu anaonekana ajabu. Sisi tunajua chakula kula kikiingia kwa tumbo mambo yale kinapitia. Wewe fikiri mtu ametoka kwa tumbo ya samaki na amechomwa na asidi zile zinakuwa iko, tunaambiwa kuna vitu zinaitwa juices, zinaitwa digestive juices. Alikuwa amechomeka, lakini angalii hiyo. Nguo zake nazo nafikiri zilikuwa pia zimechomeka. Anaambia watu tubuni. Inatufundisha nini? Inatufundisha ya kwamba tunapopata wito na tunatoa na tunapokea na tunajitoa ama tunakubaliana na huo wito, tunaambiwa nini? Tunaambiwa tusiwe kama hawa wahubiri wa siku hizi, kwa sababu mimi nazungumza kama mhubiri Mpentekote ambaye niliokoka nikiwa katika kanisa la Pentekote, na kuna kanisa nilikuwa naenda. Mimi mwenyewe nilipoingia kanisa la Pentekoste, ilikuwa mwaka wa 74, tarehe 14 mwezi wa 7. Kwa hivyo sasa leo tarehe 10 na ngapi?
10.
Leo nauliza ni tarehe 10. Kwa hivyo tarehe 17 bado sijafikisha miaka 50 tangu nilipookoka. Sijafikisha. Lakini nilishangaa. Mara yangu ya kwanza nakumbuka wakati mmoja nikiwa mtoto mdogo kama mwaka wa 62 hivi, Nairobi tulikuwa tunaishi Kariakoo, lakini hiyo ni si Kariakoo Nairobi, si ya Kariakoo ya leo. Katika ile Kariakoo tulikuwa na jirani wanaitwa mtaa unaitwa Ziwani. Sasa siku moja tukafikiri hebu tuingie kwa ile kanisa. Tukaingia. Sasa nilipotoka nikajisikia na hukumu sana ati nimeingia kanisa. Tulikuwa tunaitwa, ilikuwa inaitwa Simwes. Ndio alikuwa tunaambiwa inaitwa Simwes. Lakini haikuwa Simwes, ilikuwa CMS, Church Missionary Society. Sasa nikajisikia hukumu kubwa, nimetenda dhambi kubwa sana kuingia kanisa hilo. Kwa hivyo nilipoingia hili sasa, hiyo imekwisha. Nilipoingia hili kanisa nikashangaa, watu wanakuja wameingia. Mimi nilipoingia karibu niende nipige goti, lakini sikupiga, nikaketi tena pale karibu nisikie ujumbe, kwa sababu nilikuwa nimesikia nikiwa kwa barabara mhubiri akisema leo ibada tumemaliza, mrudi. Ilikuwa kama saa 7, saa 10:30. Mimi saa 10 na dakika na hiyo nusu nilikuwa hapo, Naona watu wanaingia wakiketi wakiketi, na mimi nikaketi. Wahubiri kuja wamevaa nguo za kawaida, nikashangaa la. Lakini nikasikiliza ujumbe, nikapokea ujumbe, nikamkiri Yesu kama Mwokozi. Lakini siku ya leo utakuta hayo makanisa ya Kipentekoste, hayo yalikuwa yakiitwa makanisa ya kiroho, mengine yalikuwa yanaitwa ya Kiprotestanti. Tulikuwa tunaambiwa ukiwa huko umepotea. Sasa jambo la ajabu ya kwamba siku ya leo simeona Yohana Mbatizaji vile amejivaa, na sisemi nitajivaa hivyo. Yeye alikuwa mnaziri na alikuwa na mawasiliano na Mungu. Nimesikia watu wakisema alikuwa anajivaa ovyo, alikuwa anajivaa vibaya. Hata siku ya leo nimesikia mtu akiambiwa vaa nguo kama mhubiri, ufanani na mhubiri. Kwa sababu siku ya leo tunaona ya kwamba, na nimeona mimi mwenyewe siku ya leo hata wa Pentekote wale tukiokoka ndio walikuwa mbele yetu tunawafuata. Siku ya leo kitu cha muhimu ni majoho ya kifahari, ni makola kwa shingo, ni mtu kuwa na msalaba amefungilia kwa shingo. Kuna kofia zinaitwa kofia za askofu, na wanapenda sana wakivaa shati, kuna shati rangi tofauti za vioo. Haya mambo hayana mfano muhimu au kazi katika kanisa la Agano Jipya. Nimeenda katika sherehe, unakuta meza zimepangwa, maaskofu wakae hapa, mareverend wakae hapa, mapasta wakae hapa. Hawa watu wengine hawana haja. Na kila mara mimi nauliza, nasikia reverend. Reverend iko wapi katika Biblia? Kola iko wapi katika Biblia? Hayo majoho yako wapi katika Biblia? Na nikiongea mambo ya Biblia, naongea kuhusu Agano Jipya, kwa sababu sisi ni Agano Jipya. Na Mwokozi wetu Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba Musa na Torati zilifika mwisho na Yohana Mbatizaji. Yeye ndiye alikuwa nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Kwa hivyo, hebu basi kwetu basi na kile tungejifundisha na huyo ni ya kwamba tushike tu yale yanaambatana na Yesu Kristo na yale alikuja kutufundisha. Kuna neno hapa Luka 20:46 mpaka 47. Jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Wanakula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hao watapata hukumu iliyo zaidi. Kama ni hawa wanaitwa wahubiri, utakuta hata kile chakula wanakula katika sherehe, wanapewa chakula tofauti.
Maaskofu wa kule tofauti, mareverend wa kule tofauti, mapasta wa kule tofauti. Hao wengine hakuna mtu anajali kile watakula. Wanasahau ya kwamba haya yote ni ya dunia na hayana msingi katika kanisa la Agano Jipya. Amen. Jambo la tatu ni ubatizo wake. Na katika ubatizo wake tunaona ya kwamba wakati anaendelea katika ubatizo na watu wanamfuata, Yesu Kristo akateremka mpaka Yordani. Na alipoteremka Yordani akaenda kubatizwa. Na Yohana kwanza akakataa kumbatiza. Akamwambia hapana, haipaswi hivyo. Inapaswa hivyo vingine. Sistahili kukubatiza, wewe ndio unastahili unibatize. Yesu Kristo akamwambia hapana, hebu tutimize. Hebu tutimize utimilifu wote, ukamilifu wote, hebu tukamilishe. Akabatizwa. Na tunajua hawa tumesoma vile ndege alishuka kutoka juu akatua juu yake, Roho Mtakatifu, tunaambiwa ni Roho Mtakatifu, na sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ndiye mwana wangu na nimependezwa naye. Yaani Utatu Mtakatifu ukathibitika ndani yake. Sasa tunafundishwa nini katika hii? Ubatizo ni baada ya toba. Ubatizo kabla ya toba hauna maana. Ubatizo kabla ya toba. Yesu Kristo hakuhitaji kubatizwa kwa sababu yeye hakuhitaji toba. Yeye alikuja na akasema nataka kubatizwa. Na tuoni Yohana akimwambia wewe umetubu dhambi zako? Hapana, hakumwambia hivyo. Alijua kwa sababu Mungu alijidhihirisha. Sasa tunaambiwa nini? Tunaambiwa yeye ili abatizwe ilikuwa ni mfano wa kujitambulisha nasi ambao tunahitaji kutubu, tunahitaji kupata msamaha na tunahitaji kujitambulisha na Bwana Mungu. Kwa hivyo ndio sababu ya ubatizo. Ubatizo baada ya toba na ubatizo wa maana hiyo ya kwamba tumekubali utambulisho mpya. Kwa sababu katika Marko 16:16 tunaambiwa aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa, si aliyebatizwa na sasa ameamini. Hapana. Bwana asifiwe. Tunaenda ya nne. Ya nne ni tunamuona Yohana katika gereza, kwa sababu Yohana anaendelea kuhubiri na anaendelea kuhubiri. Siku moja anahubiri kinyume cha, kuna huyu mfalme anaitwa Herode, na huyu Herode tunaambiwa ya kwamba amechukua mke wa ndugu yake, amempa Amemwachana na mke wake, imeandikwa mahali sijui ni wapi, lakini inasemekana hivyo, sababu kuna mambo mengine tunajifundisha ambayo yako katika Biblia ambayo kwa kihistoria yako. Alikuwa na mke Msamaria, akampa talaka. Baadaye akampa talaka, akamchukua mke wa ndugu yake. Kumchukua mke, sijui kama alikuwa ameachana na ndugu yake Filipo ama alikuwa yuko naye, akatumia nguvu akamwacha, akamchukua kwa nguvu, akamuoa, yaani akitumia nguvu zake za afisi. Sasa Yohana akamuonya na akajikuta amefungwa. Na hata Yesu aliposikia Yohana ameenda gerezani, ndivyo na yeye akatoka mahali alikuwa kwa muda hahubiri, akaenda sasa akaendelea kuhubiri na huduma yake ikaendelea. Sasa akapata habari, wanafunzi wa Yohana wawili wakakuja wakawaambia, walituma na Yohana na maswali mawili, wewe ni wewe ambaye tunatarajia ama tumngoje hata mwingine? Yesu akawaambia, hakuwajibu. Wakakaa naye kwa muda. Kumbuki ilikuwa kama imeandikwa siku ngapi, lakini muda mfupi. Baadaye akawaambia Yohana, mwambie yale mumeona na yale mmesikia, kwa sababu vipofu wanaweza kuona, walemavu wanatembea, wafu wamefufuka, wakoma wamesafishwa. Sasa na neno la Mungu, Injili inahubiriwa maskini. Hao wakaondoka na wakampa taarifa. Lakini katika hayo tunajifundisha nini? Ya kwamba tukiwa duniani majaribu ya imani yetu hayaepukiki. Lazima tubaki na huu ukweli kwa ukiri wetu wa imani. Hii ni njia ya waliotutangulia ambao walipitia mambo makubwa na mambo mazito. Kwa hivyo sawasawa na hao tusife moyo, ni sawa. Lakini watu utakuta wanafanya mambo ya ajabu. Mtu anakiri Yesu Kristo, lakini huku kukiri kwake, mtu anakiri ni mwokovu, lakini mienendo yake na mambo amejiingiza kwayo ni mambo yasiyoambatana na mafundisho ya Yesu. Kwa nini? Tunapotenda dhambi, si ati Mungu ametungoja. Mungu ni wa rehema. Tenda dhambi mara moja, ameambia malaika, gonga hako. Hapana, anatupa muda wa neema. Tatizo ni ya kwamba hatujui. Kuna mfano umetolewa ya kwenda kuogelea pamoja na papa, na mnatembea nao kwa sababu kuna papa wengine hawali nyama, hawashambulii watu. Lakini huyo mtu anapoendelea kuogelea na anaendelea kuogelea na papa, Ama mtu amepata uzoefu wa kutembea na kikundi fulani cha mbwa mwitu. Sasa yeye anatembea na mbwa mwitu. Hatari iko hapo. Itakapokuja hiyo siku, mbwa mwitu mmoja ataamua wewe ni nyama ama papa, ijapokuwa umefurahia maisha mazuri, maisha ya juu. Nilisoma mahali kwa t-shirt imeandikwa kuwa tajiri ama pata pesa ama ufe ukitafuta. Hivyo sivyo Mungu alisema, hivyo ambavyo tunajua, lakini watu wanafanya hivyo. Kwa hivyo tunaambiwa watu hao ambao walitutangulia walipitia mambo kama hayo, ya kwamba wanasema ukweli wanateseka. Lakini katika Waebrania 11:38 tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu kadhaa, hatujui ni wangapi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika tusiangalie sasa sifa za Yohana. Yesu anamwelezea Yohana kwa kwanza kuuliza swali, na hii ilikuwa kabla Yohana hajakufa, wakati wanafunzi wake wawili wameenda kupeleka taarifa. Sasa kwa kumweleza Yohana anasema hivi, alikuwa maswali mawili kwa hasira yake ama umati ambao ulikuwa mbele yake. Anauliza, walikwenda kuona nini kwake? Anauliza hivyo, wao walienda kwa Yohana kuona nini? Je, ni unyasi unaotikiswa na upepo au mtu aliyevaa mavazi laini ya kifalme? Yeye anajibu hivi mwenyewe, ikiwa ilikuwa kuona nabii ndio, lakini alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa mjumbe. Hakika miongoni mwa wote waliozaliwa hakujawahi kuinuka mmoja kuliko Yohana Mbatizaji. Hata hivyo, hata akiwa mkuu hivyo, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Pia kwamba tangu siku ya Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka kwa nguvu. Kwamba manabii wote na Torati walitabiri mpaka Yohana. Yaani mpaka Yohana mambo ya Agano la Kale yakakuwa sasa yamewekwa kando, tunafuata Agano Jipya ambalo Yesu Kristo bado hajakufa, lakini anasema hayo mambo katika Mungu, Torati na manabii wote ambao tunawajua na tusiowajua, katika Yohana Mbatizaji yalifikia hapo yalikuishia hapo. Na ikiwa wako tayari kupokea hivyo, ikiwa wako tayari kuipokea, Yohana ni Eliya aliyeahidiwa, na aliye akamaliza kusema, na aliye na masikio ya kusikia na asikie. Hiyo ni sifa ya mwanadamu ikitolewa na Mungu, ya kwamba Yohana ujumbe wake ndio ulikuwa mwisho wa Agano la Kale, na zaidi ya hapo katika Yohana ujumbe wa Yesu akiwa mjumbe, ya kwamba katika Yohana alifanya kazi yake kikamilifu. Sasa katika Yohana tuna mambo mengi ya kufuata, kwa sababu yale yanaongea yanatuhusu sisi. Hata kama ni miaka mingi hiyo 2000 hivi imepita, lakini jambo moja hapo ametaja akasema, hata katika ukuu huo wake wote, ya kwamba aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kumliko. Aliye mdogo ni kusema nini? Aliye mdogo ni kusema yule yuko katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa Mungu amefika hapo, ni mkuu kuliko Yohana. Kwa nini? Mpaka hapo Yohana hajatoka duniani. Kwa hivyo ukuu ule anao ni wa hapo. Ukuu wa kweli ambao tutapokea ni wakati tumeingia. Na hapo tukiingia, na tumeambiwa tutakapotoka hapa duniani na kufika katika ufalme wa Mungu, tutapewa taji na tutapewa thawabu kulingana na kazi zetu. Na mtu anaweza kufanya kazi nzuri amalizie vibaya. Na hata Mtume Paulo alikuwa anasema yeye anajikaza ili asiwahubirie wengine, yeye mwenyewe akataliwe. Kwa hivyo hata sisi tujue hivyo. Kazi ile tunafanya hapa sio muhimu kama hatutaifanya mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo tunaambiwa, tukimalizia hapo, tunaambiwa tuwe waangalifu sana, tufikie lengo ambalo Mungu ametuwekea. Yohana tunaambiwa baadaye aliuawa, alikatwa kichwa ili Herode amfurahishe mke wake Herodia, naye ilianza na bintiye Herode, naye huyo binti ya Herode afurahishe mama yake. Alikufa akiwa na miaka midogo, ni hiyo miaka 30 hivyo, lakini haikujalisha. Basi somo hapo ni gani kwetu? Ni ya kwamba katika maisha ushahidi bora ambayo tuweza bora ambao tunaweza kuwapokea ni wa Mungu. Vile tunaambiwa ati tutafika mahali tuambiwe karibu, mtumishi mwema na mwaminifu. Kwa hivyo alikufa hivyo, lakini tukifunga, ningetaka tumalize na hili neno Na ni neno la Yesu Kristo. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Yohana angekuwa amechukizwa na Mungu, labda hata Zakaria, labda hata watu wengine wengi, kwa sababu tunafanya maombi hatuoni mabadiliko. Na Yohana akakuwa mahali ameuliza swali na baadaye anakufa hivyo. Hiyo haijalishi. Hebu tutafute vyovyote tutakavyoweza katika huduma yetu, tufikie mede ile Mtume Paulo alikuwa anasema. Ndipo wakati wetu tu ukifika, tutasema ya kwamba niko tayari, na tutasema ya kwamba najua kile nimeahidiwa, najua kile nimeahidiwa. Tutasema ya kwamba kuna taji, hiyo tunaimba, kuna taji langu nimewekewa mbinguni. Amen. Mungu awabariki.